Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na NANDY hapa, Nandela. NANDY tunafahamu sasa hivi ni mtu ambaye anafurahia sana kwenye ndoa yake. NANDY wanasema bwana, wanasema ndoa ya Wolper anatakiwa ajipange sana kwa sababu NANDY aliweza kufunika sana katika ndoa yake. So Wolper anakuwa anamwambia ajipange sana, la sivyo itabuma. Kwamba kama kuna mwenzako alishawahi kufanya na akafanya kitu kizuri zaidi, manake wewe unayefuata unatakiwa ufanye kizuri zaidi yake. Kwa hiyo right, kama NANDY angelifanya kawaida alafu Wolper akaja akafanya ya kiwango cha juu, manake NANDY angeonekana falafala, au sio? Kwa hiyo NANDY manake alipiga kitu kikubwa ambacho mtu kukipiku kile manake pia lazima ajipange kweli kweli. Unaona bwana. So NANDY ndo hivyo anafurahia kwenye ndoa yake, na sasa hivi tunafahamu ana mtoto wake wa kike ambaye familia imenoga na nini fresh, au sio? Watu wanaenjoy na maisha yao. NANDY anasema sasa hivi huyo mtoto wake atakuwa na miezi kama mitatu minne ya toka amezaliwa, lakini NANDY anasema sasa hivi anatamani tena kupata mimba nyingine kutoka kwa Billnass. So maana yake inavyoonekana NANDY kajipanga kweli kweli kumzalia Billnass. Anasema yupo tayari kumzalia Billnass na anatamani Billnass aweze kumpa mimba nyingine tena. Mchumba unataka nini mchumba? Anasema mimba nyingine. Mchumba unataka nini mchumba? NANDY anasema mimba nyingine. Sasa tumsikilize hapo NANDY, alafu tusome maoni ya watu wanasema nini baada ya NANDY kuwa ndo hivyo. Anasema kwamba yeye bwana anataka mchumba wake ampe mtoto mwingine, ampe mtoto mwingine. Kwa sababu mambo si ndo haya haya bwana, wakati si ndo huu huu, ujana si ndo huu huu. Kwa maana yake wanasema unatakiwa ujaze ulimwengu angali ukiwa una nguvu. Nguvu zikishaisha ndugu yangu, kukifikisha miaka kama 40 huko unatakiwa ule bata tu kama Zari Boss Lady ambavyo anafanya. Na sio kukaa tena kuanza kuhangaika hangaika na watoto na nini, unatakiwa tule bata. Watu wanasema kuzaa mapema ni raha bwana, hasa wakiona Zari the Boss Lady anavyoenjoy na watoto wake, anavyo piga picha na watoto wake, anatoka club na watoto wake, wanaenda wapi kutalii, mazingira tofauti tofauti, kwenye mazuu, kwenye manini fresh yani, au sio? Sasa nadhani tuangalie hapo jamani hiyo video, alafu tusome maoni ya watu wanasema nini.
Chumba unataka ni chumba. Ndugu yangu, roho nataka nini roho? Mimba nyingine. Roho. Chumba unataka nini mchumba? Mimba nyingine. Roho unataka nini roho? Chumba unataka ni chumba. Ndugu yangu, roho nataka nini roho? Mimba nyingine. Roho. Chumba unataka nini mchumba? Mimba nyingine. Roho unataka nini roho?
So kama ambavyo unaona vibe la NANDY wanasema mchumba unataka nini mchumba? Mchumba anasema anataka mimba nyingine. Mchumba anasema anataka mimba, anataka mimba nyingine. Sasa hapa comment za aje zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba NANDY anasema anataka mimba nyingine jamani. Akaja akasema akazane kufanya mapenzi na kukata mauno kwenye kitanda atapata tu mimba nyingine tena. Na NANDY sasa hivi anasema kuwa baada ya kujifungua ule mwili wake ambao alikuwa ameupoteza umeanza kurejea tena. Ule mwili ambao ulikuwa ni kwa kimodomodo fulani hivi umeanza kurejea tena. Unaona bwana, ni tofauti na pale ambapo alikuwa na ni tofauti na pale ambapo alikuwa na ujauzito, alikuwa ameshanenepa sana. Unaona bwana, mashavu yakajaa, miguu ikajaa, lakini baada ya kujifungua ndo hivyo amekonda kwa kasi ya ajabu sana, mpaka watu wanasema hivi NANDY mtoto wake ananyonya, mtoto wake ananyonya maziwa, wananyonya damu, mbona anakonda kwa kasi ya ajabu hivyo? Unaona, kwa sababu kwenye kunyonyesha pale watu pia wanasema kuwa lazima mtu ukonde.
Lazima mtu ukonde kwa sababu mtoto yani unakuwa unalisha, unakula wewe alafu wewe tena unaanza kulisha kupitia mwili wako mtu mwingine. Sasa hapa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Hapa baada ya kusema kwamba kazane tu kukata mauno kwenye kitanda atapata mtoto mwingine, huyu hapa akaja akasema umeona akazane kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema anasemaje, we muache ambipo Mungu ataipata kweli. Kwamba Bwana anaweza akawa anafanya kama masihara lakini Mungu akampatia kweli. Kwamba Bwana we muache ambipo Mungu ataipata kweli, alafu ndo aanze kulialia hapo kwa mambo ya kubemenda mtoto. Akaja akasema kwamba kwani kuna shida gani akipata ujauzito mwingine? Kuna shida gani akipata ujauzito mwingine? Labda kwa vile mtoto bado ni mdogo sana. Kwa sababu kwamba shida hakuna mwaya, ila huruma kwa mtoto bado ni mdogo mno. Kwa sababu kwamba sana tu hata miezi 6 hana, alafu apate mimba nyingine, hiyo si itakuwa ni balaa? Of course. Swala ni mtoto yule. Swala ni mtoto yule. Akipata mimba nyingine tena, maanake yule mtoto itabidi sasa wamtenge, atashindwa kupata yale malezi ya mama. Kitu ambacho kitamuaffect mtoto. Kwa sababu kwamba du, mbona hiyo ni hatari. Yakaja akasema kwamba kitamu sana, yamenogewa na mimi dada poa aje. Jamani. Yakaja akasema zimekuwa za kutaka tu kwa kila mtu aisee. Yakaja pia sio kwamba eti anataka kwa kila mtu, anataka kwa mchumba wake. Ndio maana hapo unasikia mchumba unataka nini, mchumba mimba nyingine. Kwa maana yake mchumba wake, mpenzi wake, mume wake wa ndoa Billnass ndo ampe mimba nyingine, sio wewe mrugaruga. Kwamba eti zimekuwa kumbe ni za kutaka tu kwa kila mtu. Lakini ndo hivyo, mambo ndo hayo. Mambo yanaenda kasi kweli kweli, muda tu ndo hautoshi. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.